Nyingine. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani ameagiza shirika la umeme nchini TANESCO kuwafuata wateja badala ya kusubiri kufuatwa na wateja ofisini ili ongezeko la watumiaji wa nishati hiyo liweze kuongezeka na kuwawezesha wananchi hao kujikwamua kiuchumi na kujiletea maendeleo.
Dkt. Kalemani amesema hayo katika uzinduzi wa kituo cha udhibiti umeme wilayani Chato mkoani Geita na kuwataka wananchi wanaopata huduma hiyo ya umeme waitumie nishati hiyo kikamilifu. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia anayo taarifa kamili kutoka Chato, Geita.
Kituo cha udhibiti umeme ambao ulianza kujengwa kuanzia mwezi Machi mwaka huu na kukamilika mwezi Julai, na kituo hiki kitaondoa matatizo ya umeme iliyokuwa inasababishwa na hitilafu kwenye laini za umeme. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani ameagiza shirika la umeme nchini kufuata wateja kwa kuwa nishati hiyo ni ya uhakika.
Na naomba niwaelekeze kuanzia sasa TANESCO sasa, pamoja na kuwashukuru kwa kazi nzuri waliofanya, wataanza kuwapata wateja. Ni marufuku mfanyakazi wa TANESCO kufatwa sasa na mteja. Hilo lazima nisisitize. Wafanyakazi wa TANESCO mtapata wateja walipo, mtawaunganishia umeme, mtawapelekea nguzo, mtawajengea matransforma kwa kuwapata, na ndio utaratibu sasa wa nchi nzima.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini Injinia Felchesmi Mramba amesema umeme huo kwa sasa itakuza ajira kwa wananchi na kuwaomba kulinda miundombinu ya shirika hilo.
Itasaidia kukua kwa uchumi katika maeneo husika na hivyo hivyo kuharakisha uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo, ustawi wa jamii, biashara na upatikanaji wa ajira kwa wananchi. Waheshimiwa, ningeomba tushirikiane wote kwa sababu miradi hii ni miradi yetu, ni ya wananchi, ni ya Watanzania, tuweze kuilinda na kupiga vita wizi wa vile vyuma.
Wananchi nao wakazungumzia jinsi watakavyofaidika na upatikanaji wa umeme wa uhakika.
Kwa wanawake tulikuwa tunapata shida wakati, kwa sababu umeme ulikuwa unakatika mara kwa mara sana. Tuna watoto wengine wananyonyesha watoto, mnalala gizani. Lakini kwa sasa hivi yani huu umeme yani tutanufaika sana.
Kupatikana kwa mitambo hii kwa kweli kutatupa manufaa makubwa sana, kulingana na hoja walizozitoa wataalamu kwamba ni kituo ambacho kitasaidia tatizo la kutokatika katika umeme wa mara kwa mara, lakini pia na kupata umeme wa uhakika.
Gharama ya ujenzi wa kituo hiki imegharimu shirika la umeme nchini TANESCO zaidi ya shilingi milioni 700. Kutoka wilayani Chato mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.